Kinachoniuma mie kama Mzanzibari halisi, baba, bibi, babu, baba mkuu na hao wengine hawatoka Kenya wala huko Afrika Kusini, wamezaliwa hapa, wamekuwa hapa, wamezaliwa hapa, wamekuwa hapa. Kinachoniuma zaidi katika nchi hii hapa ya Matemwe au Zanzibar zima, lakini sana sehemu ya Matemwe pana mahoteli mengi sana hapa, lakini hoteli hizo bila kutafuna maneno na bila kumia maneno hazina faida kwa watu wa Mbuyutende, si kwa watu wazima wala si kwa watoto. Sote tumewekwa mwendo mmoja. Hoteli tu za kazi yetu ilikuwa za maushi wanawake hapo wabara na wapi, basi ndio kazi yetu sie. Tunakufanya si watu wazima na watoto wetu hapana maendeleo kijijini petu na shughuli yetu kutokana na ufinyu uliokuwapo hapa. Ukaambia twendeni watu wazima tukadai mapesa, kuna kwamba wewe unataka tena mambo yaliokuwa hayana maana. Mpaka lini? Na sisi tu hapa na nchi yetu. Hoteli kwa ninavyojua mimi inakuja omboa uchumi wa watu waliokuwa hapo pale. Ndio ninavyojua mimi hoteli watu wazima wafaidike na watoto wenye nguvu wafaidike. Leo hoteli zote hizo hamna mtu wa Mbuyutende wala mtu mzima muhendi. Hoteli ziko ndio ina faida na sie. Kuhusu bahari, sisi hapa tu hapo tunafika miaka 60, bahari wazetu hawafungiwa hata siku moja. Wenda tumia nguvu zo wenyewe wakati watulishazie. Sasa ndio ina mipaka bahari, tutakwenda wapi si wa Matemwe? Na mipaka inakwenda kwa mabunduki, ngasi kwa mikono mitupu. Yanachukua mabunduki kwa maofisini na kwenda kule. Tutakwenda wapi si wa Matemwe? Hebu ni swali tafakarini viongozi, liondoke hili. Sisi sote wana hapa wa Zanzibar, na mapinduzi alikuja kwa watoto wafaidike, sio wafaidike fulani fulani azame, au si mapinduzi. Mapinduzi yamekuja kwa kufaidika watu wote wa visiwa hivi, Wapemba na Wazanzibari. Itakuwa wanafaidika 10, wengine kufa njaa, ndio mapinduzi yao. Mimi naona nifike hapa, wana mengi sana mimi.